Utata wa uongozi wa kanisa la Methodist unapoendelea kutokota, viongozi wakuu wa sinodi ya kanisa hilo kutoka kaunti ya Mombasa wameunga mkono kuondolewa kwa Askofu Joseph Ntombura Mwaine.
We are very much aware and conversant with the current state of our church, and we therefore join other Methodist faithful in bringing together our beloved church.
Utata huo unapoendelea kushuhudia ugawanyifu katika maeneo tofauti hapa nchini, sinodi kuu la kanisa hilo limetoa uhakiki wa uongozi mwema na pia kuwaunganisha waumini kwa wote.
Mombasa Synod Standing Committees, members and church leaders resolve the following. The Synod Standing Committee and the church leaders shall ensure peace and prevails in all churches within the Synod. Members resolve to work together in ensuring that our churches, circuit, and the Synod is not interfered with by any external forces that the Synod does not recognize.
Utulivu, umoja na upendo umetakiwa kuwa baadhi ya kielelezo ambavyo washiriki wa kanisa hilo wanafaa kuvimudu. Maneno haya yakiungwa mkono na mweka hazina Patrick Kimu.
Waomba waumini wote wa kanisa la Kimethodist hapa Mombasa waendelee kudumisha amani, wapendane na hata zaidi ya yote waombee kanisa letu wakati huu, ili wakati ambapo kanisa linapojiandaa kule juu katika uongozi mpya likaweze kuchagua kiongozi atakalolielekeza kanisa kwa njia iliyo sawasawa na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Utata huu unajia wakati ambao Askofu Joseph Ntombura amesema kuwa wanasubiri NCCK kutegua kitendawili hicho. Fredrick Wambua, Undugu TV.